Mwaliko huo umetolewa na makamu wa askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Padri Godfrey Mwasekaga, ambaye pia ni paroko wa parokia ya Mwanjelwa, wakati wa mahubiri yake katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ya ufunguzi wa warsha ya mapadri wa Jimbo Kuu la Mbeya.
Leo hii mapadri tunapoanza warsha yetu ya siku moja, basi nategemea sala zenu wapendwa waamini, watawa, na ninyi pia muendelee kutumika katika kanisa kwa ajili ya kulihudumia, kila mmoja kwa wito wake alioitiwa.
Tumaini Habari imezungumza na mratibu wa masuala ya hija na makongamano mbalimbali jimboni Mbeya, Padri Frank Mnyema, ambaye amezungumza madhumuni ya warsha hiyo kwa mapadri.
Lakini tutakuwa na mada mbalimbali, na mada kubwa inahusu Yosefu Mtakatifu ambaye ni kioo cha mapadre, lakini pia ukiwa ni mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Na pia tutakuwa na mada mbalimbali ambazo ni changamoto katika maisha yetu na utume kama mapadre. Kuna mada ya uchungaji, mambo ya liturujia, lakini pia moyo wa majitoleo.
Aidha, mwenyekiti wa Umoja wa Mapadri jimboni Mbeya UMAWAMBE, Padri Gaspar Mwangoka, amewakaribisha washiriki wote kutaja baadhi ya mada.
Katika warsha hii ninawakaribisha pia wawezeshaji wetu, na wakaribisha pia wanakwaya na waamini wa halmashauri walei ambao wameungana pamoja nasi katika warsha hii.
Kwa upande wake, Padri Venance Mbilinyi akitoa mada amezungumza suala la maadili katika mavazi wakati wa adhimisho la ibada ya misa takatifu katika mazingira mengine kwa ujumla wake.
Wewe mwenzangu mleo umevaa suruali ya kijiweni na mimi nimevaa suruali ya kijiweni, maana mimi sijitambui hapo mimi. Haya, tukifika kanisani tuwe kimya. Nimeongea kuhusu mwondoko kanisani uwe wa taratibu. Ukifika kanisani basi ukimya uwe.